But the fourth person is Jesus. Uko tu hapo helpless, uko kwa shimo hauwezi jitoa. Na uliingiaje kwa hiyo shimo, Mariam? Maybe ulikuwa unacheza mahali nilikwambia usichezee hapo, na ukakataa ukachezea hapo na ukaingia kwa hiyo sasa huwezi jitoa. Then there are four types of people who come to your way. Number one, person number one comes and tells you, "Mariam, uko kwa shimo." Na huyu jamaa akikwambia uko kwa shimo, anakwambia, "Mariam, uko kwa shimo," alafu anaenda. Has that person told you something that is true or false? Person A comes and tells you, "Mariam, uko kwa shimo." Amekwambia kitu ya ukweli ama amekwambia kitu ya uongo? Alafu akafanya nini akae? Good. Person number two akakuja akakwambia, "Mariam, najua nini ilikuingiza kwa hiyo shimo. Uliingia kwa hiyo shimo kwa sababu uliambiwa usicheze hapo na ukaenda, sasa umeingia kwa shimo." Alafu akafanya nini akae? Person number two, has they told you something that is true or something that is false? It is true. Person number three akuja kuambia, "Hey, Mariam, haufai kuwa hapo. You're supposed to be here, huku nje." Alafu akaenda. Person number one, two, and three, have they told you something that is true ama they've told you something that is false? What all these three people have told you, have come and told you something that is true. However, one of the things they've ignored that Mariam does not have the ability to take herself out of there. So she needs someone to take her out of there. Yes, ako kwa shimo. Yes, she's not supposed to be in that hole. Yes, she did so and so that brought her into that hole. However, none of them can take her out. But the fourth person is Jesus. That's what the example the God gave me a few years ago. Jesus comes, sees Mariam inside of a hole. The first thing that Jesus does is to stretch his hands towards Mariam and lift her out of that hole. Set Mariam on level ground. Then Jesus leads Mariam towards the level ground and anamfunza how to walk on level ground. Will Mariam ever return to that ground again? Jesus. And when God told me that, when he taught me that, he taught me that from an aspect, Arnold, these are the four types of preachers wako huku nje. Kuna wale wanakuja kuambia wewe ni mtenda dhambi. Alafu anaye, that is something that is true. Ninajua kenye ulifanya ukaingia kwa hiyo alafu anaenda. Kuna mwingine anakuja na kudescribia vizuri venye unafaa kuwa unatembea nje ya dhambi, like you're supposed to be mtakatifu na uko huko uko sawa na mere, anakuja kwa minana na anaenda. But God akaniambia, who's willing to be number four like Jesus? See people in a hole, lift them from that hole, put them on level ground, teach them how to walk on level ground that they never return into that hole of sin. Who'll do that? That is the example that Jesus Christ gave me almost 4, 5 years ago that made me know how to discern preachers.